Masaa 2. Tunaona Una bango hapa, hujauza hata shilingi moja.
Una bango. Bwana, mambo vipi? Habari gani? Kama kawaida ni TKTV tena kwa mara nyingine tena. Guess what? Leo tupo wapi? Tupo kambini Nyarugusu. Hatujaenda popote, lakini tupo katika maeneo ya Kariakoo. Huwezi amini hadi kambi ya Nyarugusu ina sehemu ya Kariakoo. Sio bongo tu. Bwana, leo nipo na mwanangu hapa, ni chinga wa huu mtaa wa Kariakoo. Nataka nipige naye story moja mbili tatu. Atakuja kujitambulisha hapo mbele anaitwa nani? Then tuweze kuendelea na mambo mengine. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Yanaenda?
Mdogo mdogo baba.
Vipi harakati?
Yaani tunamshukuru Mungu.
Karibu mbele ya kamera za TKTV.
Asante sana.
Watu wa TKTV wanataka kukujua kwa majina, deni wajue na unajishughulisha na kazi gani huu mtaa wa Kariakoo.
Mi kwa majina mi naitwa Olege. Kazi yangu ni ya umachinga. Nilikuwa naufanya muda mrefu sana, nilikuwa natembea na bango. Lakini nikaona nimeifanya kwa muda mrefu na michoko, si unajua tena. Lakini siku hizi yani nimejenga tu duka hapa kwa haya maeneo ya Kariakoo. Ndio nakaaga, ndio ofisi, ndio
Ofisini kwako.
Kwangu eh. Ndio.
Bwana, wadau wa TKTV, kama mlivyosikia, mwana anaitwa Olege na chinga anapatikana mtaa Kariakoo. Then huko nyuma maisha yake kama alivyozungumza, alikuwa ni chinga yule wa kuzungusha na bango, lakini kafanya kwa miaka mingi au kwa muda mrefu, kaona uchovu ni mwingi na harakati zinakuwaga ni nyingi sana, kaamua kujenga kibanda kake huu mtaa wa Kariakoo. Na leo nataka tupige story na wewe moja mbili tatu, tusikie haya mambo ya uchinga. Je, yana changamoto gani? Maana najua kila kazi ama kila maisha yanakuwaga na changamoto. Leo sasa tumetembelea wachinga ili tuweze kujua, je, hizi kazi za umachinga nazo zina changamoto, na kama zina changamoto, nyinyi kama mamachinga mnakumbana nazo kivipi na mnazisolvuje au mnaishi nazo kivipi? Kwanza kabla ya yote nataka nijue hizi kazi za umachinga zina changamoto, ndiyo najua. Je, hizo changamoto ni aina gani?
Yaani sisi kiukweli tunapitia kwenye changamoto nyingi sana. Kama mi acha niseme kipindi nilikuwa nazunguka mtaani. Cha kwanza ile bango ndo changamoto ya kwanza. Kubeba bango. Tunaona mzigo. Alafu pige kama masaa 2. Tunaona Una bango hapa hujauza hata shilingi moja.
Una bango.
Hawajakuulizia eti hii chinga na bei gani? Unakosa. Alafu kingine unaweza ukashinda bila kuuza. Na ile bango unazunguka mitaa kama kilomita hata 500 unaweza ukazunguka na ile bango bila kuuza.
Bila kuuza.
Hiyo ndio changamoto ya kwanza tunaanza kuipitia. Changamoto nyingine yani ya wateja sasa. Yani unaweza ukawa na mteja fulani kwa anakusholea hivi. Lakini mwisho wa siku akachukua deni kwako. Sasa kila anapochukua deni kwako, kuna baadhi ya watu kweli wanaweza wakakulipa. Kuna wengine sasa Inakuwa ni ngumu yani.
inakuwa ni ngumu.
Yani hapa niko na kuhesabia madeni tangu nianze kufika hadi leo naweza nikahesabu kama 800,000, na hiyo sina uhakika kama naweza nikaipata.
utakuja Kuipata.
Kama nitaokota okota hata kidogo naweza nikapata hata 200,000. Yaani changamoto hiyo ndio changamoto ya pili tunaweza nani tunapitia sisi. Yaani deni. Kwa sababu kama ni mteja anakuja kusholea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, huwezi ukamnyima deni. Na hiyo deni ikiwa deni, una uhakika kama naweza akakulipa. Kuna wengine wanakulipa, kuna wengine hawakulipi. Tunaona bwana. Hiyo ndio changamoto tunapitia sisi. Changamoto nyingine, tunajua hapa kambini na hivi biashara vyetu haviruhusiwi.
Inakuwa kama ni haramu haramu.
Haramu haramu, yani kama juzi hapo Yaani walituambia moja mbili tatu, akaja askari moja, toa nani kidogo hii ili muendeleze hii mambo aende mdogo mdogo.
mambo yenu,
Na hiyo ni changamoto tunaweza tukapitia humu kambini, tunaona.
Kwa changamoto ya kutokuelewana na wateja, hii ni changamoto ya mikopo nini, changamoto ya kuzunguka na bango masaa mengi ama muda mrefu na usipate chochote, na hii changamoto ya kuhusu sheria za kambini ni moja kati ya changamoto ambazo zinakumbana na sisi na nyinyi mamachinga sana kwa upande wenu na hizi biashara zenu.
Sana.
Sasa nataka kujua ili uweze kudumu mpaka sasa, na umesema kwamba una kiasi kikubwa ambacho unakidai ni cha madeni na hautegemei kwamba utakuja kukipata, japo umesema kwamba kwa 800,000 hivi, nategemea kwamba hata kama ukija kupewa ama ukusanye kidogo kidogo itakuja tu kufika hata laki, na inamaanisha kwamba hizo 700,000 zingine zinaweza zikaenda na maji. Sasa nataka kujua mpaka uwe umesimama hadi sasa na hizo changamoto ni umesema ni kubwa kubwa, na ni moja kati ya changamoto ambazo zinaweza zikamfanya mtu ambaye anafanya hii kazi aanguke kabisa, arudi nyuma, ila wewe bado umesimama. Nataka kujua hao watu wa TKTV wanataka kujua unatumia mbinu gani mpaka sasa unadumu kwenye hizi biashara na unaona bado unaendelea.
Yaani kudumu kwa hii biashara ni uvumilivu, ni kuvumilia. Na hakuna kitu unaweza ukafanya yani kikose changamoto. Sasa hii biashara, yani kila biashara yoyote
lazima iwe na changamoto,
lazima iwe na changamoto. Sasa hasa hasa hiyo madeni sasa.
Ndio inawafirishaga wengi.
Lakini
Unadhani kwamba kuna ambao mlianza nao ama walianza mbele yako, lakini kutokana na hiyo changamoto ya madeni imewafanya mpaka sasa hawapo tena kwenye game?
Inatokana na mtu jinsi anavyofanya. Mimi nilifanya kazi kwa bidii. Yaani mimi nilifanya kazi, kuna kitu sasa nilikuwa naenda kukitafuta. Kuna wengine wanafanya kazi
bila hata malengo.
Bila hata malengo, anakuja kama anapata hiyo 10,000 naenda kuenjoy nayo, yani anaona kama yote naimaliza.
Kwa hiyo huyo kufeli inakuwaga tu ni kitu rahisi.
Huyo kufeli ni kitu rahisi.
Kwa hiyo
maana kipato chetu ni kidogo. Kama unapata hiyo 10,000 ukatumia 7,000, sasa hapo utafaidika lini sasa? Uweze ukafaidika nani?
Hapo mwenyewe ndio unajichimbia shimo la kufeli. Kwa hiyo ina maana kuwa na malengo au kufanya hii kazi ukiwa na malengo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza ikakufanya ukadumu miaka mingi na ukaifanya hii kazi miaka mingi bila kujali.
Ndio.
Nataka sasa kujua, maana mwanzo ulisema kwamba mwanzo huu upo kwenye macho wa mtaani wa kubeba bango, lakini step ambayo umefikia kwa sasa upo na kakibanda kako fulani. Sasa nataka kujua upi utofauti wa ule machinga kutembea na bango na huu machinga kuwa na kakibanda kako fulani hivi, unakaa sehemu unatulia, unasubiri wateja wanakuja.
Utofauti upo.
Nataka kujua sasa.
Lakini kwa kipato nasema kwamba kwa hii nafasi niliyojenga hiyo duka sio nafasi bado hawajaizoea. Kwa sababu hii mwanzo mwanzoni maana hapo bado haijafika hata mwezi.
Ukiwa umehamia kwenye kakibanda.
Haijafikia hata mwezi. Nasema labda bado hawajazoea.
Ila una imani kwamba watazoea. Na wakishazoea mazao unaona ni fresh atakuwa sawa.
Yaani nawapata tu kidogo kidogo. Tofauti ni kwamba kweli mitaani kuna hela.
Ile ya kuzunguka na bango.
Kuna hela unaweza ukaokota kama 200,000 Kwa siku au 100,000 au 50,000.
kwa siku.
Lakini hapo baada ya kujenga hiyo duka yani naweza nikashinda mara nne siku nne, yani maana yake bila kuuza hata shilingi moja. Hiyo ndio changamoto sasa Kuwa na kibanda.
ya kuwa na kibanda. Lakini wengi ambao walikuwa mtaa, walikuwa wanakuonaga mtaa na bango unazunguka, leo wanakuja kusikia kwamba Olegi ana kakibanda. Kuna wengine watafikiri wao, wataona kwamba ni hatua kubwa ambayo umeipiga.
Kutoka kwa machinga ya kutembea mpaka kujenga na kibanda. Kwa wataona kwamba kuna hatua ambayo ameipiga mwanetu, ana mtaji, mtaji umekuwa ama ana maendeleo. Lakini wewe unakuja kusema kwamba hii yenyewe ina changamoto zake ya kuweza kukaa hata siku 4 bila kuuzisha au kwao kupata mteja. Lakini ukiwa ni chinga kule mtaani kutembea na bango, unaweza hata kwa siku ukauzisha 50,000, 100,000 ama 200,000. Nataka sasa uondoe hofu kwa hao wana ama kwa hao watu ambao wanaona kwamba ni hatua ambayo umeipiga, waondoe hofu, wajue kwamba hata kama kuna hatua ambayo mtu anakuwa anaipiga, lakini ina changamoto. Sio kazi tu ya kukaa umesema umefika, then watu wanakuwa wanajileta, na yenyewe ina changamoto zake. Sasa ni wewe unataka waondoe hofu kwa kuongea hizo changamoto ambazo wao wanakuwa hawajui, wanaona tu kuwa na kibanda ni mtu anakuwa ameshatoboa.
Hamna. Yaani kujenga sio kusema eti kwamba umeshatoboa. Ni kipindi mimi nilikuwa natembea bango, nilikuwa natembeza kwenye bango. Kwa napata tu hela, lakini ni ile changamoto niliyokuambia mwanzo ya ya uchovu, madeni, hivyo hivyo sasa.
uchovu, madeni,
Lakini hapa kujenga sio kwamba eti tumeshatoboa, eti tumefikia hatua nyingine. Yaani hatua ni ile ile. Naweza basi tuseme hivi, naweza ukawa na mtaji mkubwa lakini kipato kikawa kidogo. Kuna mwingine unakuta na mtaji mdogo kipaji chake ni kikubwa. Mimi nakumbuka mwanzo nilikuwa nakumbuka nianza 2023. 23. Nilianzisha mtaji wa 200,000. Sasa hicho kipindi ilikuwa kuna hela.
Ndio ilikuwa hizi harakati zinaanza anza.
Zinaanza anza. Nilikuwa naanza na 200,000. Kwa siku moja nilikuwa napiga 100,000. Kwa hiyo 200,000. Tunaona. Wasishangae watu, unaweza ukawa na mtaji wa milioni 5 lakini ukashindwa kuuza 100,000 Tunaona.
kwa siku. Na wakati una mtaji wa milioni 5.
Kujenga nani duka sio kusema eti nitoboa, hamna. Yaani niepuka na madeni na uchovu.
Na uchovu. Sio kwamba umetoboa.
Sio kwamba mimi nimetoboa. Na kipato changu niko kama ni
Kuna ambaye yupo anakimbiza na wewe chini ya kubeba bango lakini anakuzidi kipato wewe ambao una duka.
Sana. Ananizidi sana.
Kwa hakuna utofauti wote, ni tu ni kutokana na mtu ambaye ameamua mimi nifanye hii biashara kwa hii njia.
Unaweza kufika sehemu fulani hivi, ukishafika unawaza sehemu nyingine. Tunajua. Sasa hicho kipindi mimi nilikuwa na lengo ya kuoa.
Kuwa na familia yako.
Yaani nijitegemee, niwe mwanaume wa kamili. Sasa nikafanikiwa nikaoa kupitia Hiyo kazi yangu.
hizi kazi zako.
Baada ya kuoa sasa nikafikia lengo lingine sasa. Unajua tena hapa tuko kambini. Ufanye fanyevyo lazima utarejea Burundi. Unajua tena.
Najua.
Na hapa niko bado sijapanga kitu kule, lakini lengo liko.
Ndio, lengo liko.
Liko. Lazima nitanunua kiwanja mimi peke yangu. Sio kile sasa unategemea kwa
wazazi eti upewe urithi. Inabidi wewe umeamua kuwa na lengo la kuwa na kiwanja cha kwako wewe mwenyewe ambao umejipigania.
Ndio. Hivyo lakini bado sijaanza.
Kwa hiyo umesema kwamba kabla kwanza lengo lilikuwa ni ufike sehemu ama ufike kiasi fulani ili uweze kuwa na familia yako, tukizungumzia mke na nyumba ya kwako, ambayo nasema na mimi ni mwanaume naweza nikaenda nikarudi nyumbani saa 3 saa 4 usiku, nafika namuulizia ugali mke wangu kuliko kumuulizia mama yangu, ama nafika namwamsha mke wangu njoo nifungulie kuliko kufika namwamsha mama yangu njoo nifungulie. Na umesema kwamba ulifanikisha hilo lengo, na deni kuna lengo lingine likaja akasema mimi ni mkimbizi na hapa nakaa ni ukimbizini, itafika siku nirudi nyumbani.
Na kule nyumbani sitaki kuwa ama kuishi kwenye vile viwanja vya urithi kupewa na wazazi. Inabidi na mimi nionyeshe kwamba ni mwanaume kamili, niweze kujipigania na nipate ka kiwanja kangu nilichange kuzana na hizi kazi. Kwa hiyo hapo nimegundua kitu kama unaweza ukafanya kitu ukiwa na lengo hili, ukishalifanikisha na lengo linakuja. Kwa hiyo maisha ni hatua kama wanavyosema. Na mimi naona kwamba upo sawa. Upo sawa, maana hii kazi ni moja kati ambayo unaifanya kwa moyo na unaipenda, maana ni moja kati ambayo ni kazi zipo zinakufanya uweze kufikia malengo yako ama kufikia ndoto yako. Lakini hii kazi ndugu yangu, wewe kwa upande ambao umesema umeoa, hii kazi lakini wateja wengi wanakuwaga ni upande wa watoto wa kike, na hawa watoto wa kike wanakuwaga na vishawishi vingi, maringo nini. Nataka sasa kujua ile hiyo sio ikifikia, anakuja mteja wa kike na haya maringo yake nini, mteja nipunguze bei, kitu cha 25,000 nataka kununua kwa bei ya 10,000, 15,000, na wewe unakaa tu kuna familia yako ambayo unataka kuipigania kuijenga, wewe unaipokeaje ama hizo changamoto unapigana nazo kwa mfumo gani?
Yani kwa hapo yani nimeshapitia mengi. Naweza akaja kama binti fulani hivi, kama ni nguo naweza akaichukua kwa 25, kwambia hivi, yani nikupe 15. Najua wewe ni mteja nini na nini.
Maringo mengi.
Ehe, ndio hapo sasa.
Ile mitego yao. Na wewe ni mtoto wa kiume na ni binadamu. Sasa nataka kujua unaishije sasa hapo kwenye hiyo situation inapotokea.
Yani mimi sijui kama nisemeje. Kwa hapo kwa hiyo huwezi ukanifanikisha. Kwa hilo huwezi ukanifanikisha. Yani mimi ni kuja kufuata biashara. Kama ni mambo mengine yani sio kwenye biashara.
Kwa hiyo ina maana una misimamo yako ambayo umejipangia kabla ya kufanya hii biashara. Kasema mimi nitaendaga kwenye hii njia hii, ikija naiweza nikaikwepa hivi na hivi, na hii hainihusu, na hii ikija hivi ni ya kupisha ikaenda.
Tunaona hayo mambo hatufanye, lazima niseme kwamba lazima hayo mambo tayafanye, lakini sio kwenye biashara. Wengine wanavifanya lakini haweza wakaona kama kuna madhara. Tunaona huo mtu anayekuja kama mpatie nguo fulani kwa bei ya chini, sijui mfanye nini pale, tunaona yeye ni mteja, lakini hapo ni kujinania,
Ni
niseme
unakuwa unajiandalia njia ya kujifirisha we mwenyewe.
Tusiseme hivyo. Cha kwanza unajidhalilisha kwa sababu ule ni mteja. Akishakuwa mteja sasa, mkaingia kwa hayo mambo, hata siku nyingine atakuja kama hana hela, eti mkopeshe au mpe bure. Unaona, hata rudi eti akusholee kama mwanzo. Mwanzo alikuwa anakuchangia 50,000, 100,000. Unaona,
Lakini ashaona kwamba kuna mambo yako mengine ambayo unayapenda, kwa atatumia kama fursa kwake.
Ndio. Akisha nani akishapitia kwa hiyo njia akafanikiwa, we habari yako kuisha, hata kuwa mteja tena. Unaona? Mimi
Hauwezi.
Siwezi kweli.
Bwana, tupo tunamalizia kipindi chetu, ila nataka utoe neno moja kama ushauri kwa hawa ambao unafanya kazi ya aina moja, hasa hizi kuhusu hizi changamoto, yaani kama ushauri ama neno la kuwatia moyo kwa machinga wenzako, yaani kwa mfano sema hivi na hivi na hivi, inabidi mfanye hivi au tuwe hivi ili tuweze kufikia malengo, ama tufanye hizi kazi tukiwa tuna malengo, vitu kama hivyo, yani kama ushauri. Leo mtu yoyote ambaye anafanya hii kazi, hata kama yupo kambini, akisikia tu neno limesemwa na machinga mwenzake ataelewa kweli, kumbe hii kazi hata kama tunaifanyia ni ya kiburudani, inaweza ikatufanya mmoja ya kazi ama inaweza ikatupa maendeleo kimaisha.
Ndio.
Kwa nataka leo uongee kitu kimoja kama ushauri kwa wamachinga wenzako.
Kama ushauri. Nataka ni shauri kitu kimoja kwa wamachinga wenzangu. Yaani cha kwanza usitongoze yani Mteja.
mteja.
Yaani hicho usijaribu. Kingine yani fuata lengo lako. Kama ni kitu fulani na kuna kitafutia, yani kitafute kwa nguvu sana. Na hizi siku yani hapa kambini wengine tunaishi kwa kutegemea Ulaya. Na mimi nimo na wengine sasa kama hawa ndugu zangu Wakongomani wengi wanategemea nguvu za huko Ulaya, Marekani. Lakini siku hizi mambo
yamebadilika,
yani amebadilika sana, yani mambo ya kutumiana yani amesimama tu kidogo. Kuna wengine sasa wenzangu wa machinga akipata kama ni 100,000 hiyo yote naenda kuenjoy naye. Wengine wanaenda Burundi, wengine wanafanya mapati yani kwa wiki aweza akakosa hata pati tatu, tena hizo anatoa hela. Yani kwa ushauri wangu, yani nataka niwaambie waache kabisa, wawe na malengo kabisa.
wawe na malengo,
Kama ni kitu fulani
anakitafuta ama anakihitaji,
anakihitaji yani akifikie. Haya mambo ya
kuharibu haribu na malengo waachane nayo,
tu hela waachane nayo kabisa.
Bwana, nadhani mimi mtu ambaye atakuja kuangalia hiki kipindi ama atakuja kukutana na hiki kipindi, kwa ushauri wako ambao umetoa atakuja kujifunza kitu. Na niwakumbushe tena wadau wa TKTV, nilikuwa napiga story na mwanangu Olege, na ni mmoja kati ya vijana ambao wanajishughulisha na kazi ya umachinga haswa huu mtaa wa Kariakoo kambini Nyarugusu. Bwana, nikutakie asubuhi njema kutokana na pale ulipo ama jioni njema kutokana na pale ulipo. Ilikuwa ni mimi Wizzy Presenter kwenye mbele ya kamera na behind the camera ilikuwa ni mwanangu GSB Mnyama. Chao chao.